Si mimi nilifanya kazi na rafiki yangu Rais Uhuru Kenyatta, si tuliunda serikali pamoja na yeye, si tumepanga mambo ya reli, si tulipanga mambo ya mabarabara, tukapanga haya ya TTI, tukapanga mambo ya stima. Lakini mimi naheshimu kwamba rais amesema yeye sasa anataka kwenda kuunga bwana Kitendawili. There is no problem. Si ni demokrasia, si ndio? Lakini na mimi, si mimi niko na mpango ambaye nimewaeleza. Si kila mtu atakuja kwenu. Si mnajua hakuna mashindano kati yangu na Uhuru Kenyatta. Si mashindano ni kati yangu na Kitendawili. Ama so mimi naheshimu rais amesema yeye anataka kwa sababu ya demokrasia anataka kwenda kuunga mkono bwana Kitendawili. Lakini bwana Kitendawili ajue mashindano si kati yangu na Uhuru Kenyatta. Mashindano ni kati yangu na bwana Kitendawili. Na sasa bwana Kitendawili, usiende kusimama nyuma ya Uhuru Kenyatta. Hapana. Hapana. Wewe toka nyuma ya Uhuru Kenyatta ushindane na mimi. Ama namna gani? Kwa sababu Uhuru Kenyatta tunamjua. Si ni yule tulimpigia kura? Si yule amekuwa rais wetu? Si ni yule anaenda kustaafu? Na bwana Kitendawili si tunamjua? Si ni ule wa kung'oa reli, na ule wa kutupa mawe, na ule wa tibi na tialala na ria, ni ule wa kujiapisha. Si kila mtu akuje na ajenda yake na track record yake, jameni, Wakenya waamue. Ama namna gani, watu wa Mwingi? Si namna hiyo? Si nyinyi ndio mtaamua? So naheshimu rais, naheshimu uamuzi yake, lakini bwana Kitendawili akuje tushindane na yeye, akuje na ajenda yake, akuje na track record yake. Wakenya ndio hawa wataamua. Mimi nikiwa deputy president, sawa sawa. Hapa kwenu barabara tumejenga kutoka kule Kibwezi, ndio hii inafika Migwani, karibu inakuja hapa Mwingi. Ni kweli ama si kweli? Ile ya kutoka Mguuni hapa kwenda mpaka No imejengwa, ni kweli ama si kweli? Lazima tuseme ukweli, si ndio? Ile ya Kamuongo, Kandwiwa mpaka Chuzo iko barabarani, ni kweli ama si kweli? Sitima mlikuwa na watu 14,000, saa hii tumefikisha 75,000. Ni kweli ama si kweli? Hospitali yenu ya Mwingi hapa tumeleta equipment ya milioni 300. Ile ya Kitui tumeweka 500. Sasa mko na ICU hapa Kitui. Si kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, kwa sababu ule jamaa alikuwa prime minister, kazi yake hapa Kitui iko wapi? Kazi ya bwana Kitendawili Kitui hii iko wapi? Kuna mahali yote barabara alipanga ikajengwa? Umesikia ameunganisha stima mahali popote? Mlisikia alifika Mwingi hospitali kupanga yoyote? Sasa kwa sababu nyinyi ndio kuamua, nyinyi ndio kuamua, mtu ya Kitendawili ndio mtapatia kura yenu ama kura yenu mtatupatia sisi? No, tuseme tu ukweli, tuseme ukweli. Mtatupatia kura zenu jameni, ndio tufanye hii kazi, kwa sababu tuko na track record. Hebu nione wale wanasema kura ni ya Hustler.